Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema Chama cha Mapinduzi kitaboresha sekta ya michezo. Sasa sekta ya michezo sio Yanga na Simba wala timu hizo kubwa ambazo tunazifahamu. Sawa jamani? Sekta ya michezo ni pamoja na zile timu zinazotoka kwenye makata zetu. Mimi nilichofanya ni kwenda kuibua vipaji za kata, kuhakikisha kwamba timu hizi na zenyewe zina perform, alafu tunapata timu nzuri moja ya wilaya ambayo tunaweza tukainominate kama baadaye ikawa ndio timu inayowakilisha wilaya ya Mbeya DC. Mbeya DC hawana timu, Mbeya mjini wana timu, Mbeya DC hawana timu, Ken Gold ni ya Chunya. Tunataka mkoa wa Mbeya uwe na timu zaidi ya 7 kama wanaofanya mikoa mingine. Kwa tunataka kuona timu zinaanza kuibuka mapema. Sasa utaziibua vipi? Lazima uitishe kwamba wadau wa michezo ambao ni hawa watu wa michezo wa wilaya, tuleteni timu za kata zote. Kwa hiyo walianza mzunguko huu kata zote 32, wakatafuta, wako kwenye mzunguko wa 8 wa 16 bora. 16 bora ndio tulisema tutatoa jezi na mpira, kwa sababu hawa watu hawana uwezo. Kwa gharama zote za kuwapeleka pale uwanjani, gharama za kuendesha na kuratibu zote tumezitoa sisi. Nyinyi ni mashahidi kwamba tumekuwa tukigusa makundi mengine. Leo tuko kwenye makundi ya michezo. Makundi ya michezo haya, michezo ni furaha. Lakini kwa nini tumeita Dr. Samia Mshikamano Cup? Tumeona dhamira ya 4R ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukasema tutaingizeje kwenye michezo? Ndio maana nimewasisitiza hapa ili muende na dhamira ya mkuu wa nchi ambaye ndio kiongozi wetu, kinara wa maliziano, tuandike neno mshikamano lionekane kwamba mashindano haya yaendelee kuhubiri 4R za Dr. Samia, yaendelee kuhubiri umoja wa Dr. Samia anavyofanya, kwamba nchi hii, taifa hili, bila umoja, bila mshikamano hatuwezi kufanya vizuri. Kwa tutafanya vizuri kwa umoja na mshikamano, ndio ngao yetu ya ushindi wa maendeleo. Uchumi wa nchi yetu utazingatia sana mshikamano na umoja wetu. Lakini vijana umeona ulivyo na furaha, na tumesema baada ya kutoka hapa 8-8 ile tutaziita timu zote zilizoshiriki kuanzia zile za kata. Tutakuwa na mkutano mkuu, tutawauliza tuboreshe wapi, tufanye nini. Wapo watu walitolewa, lakini siku hiyo labda hawakuamka vizuri. Tumeweka taasisi hapa juu kama mdhamini, tumeweka Mwaselela hapa. Mwaselela ni yeye unavyomuona hivi, lakini Mwaselela ni taasisi, ni kiongozi wa taasisi. Tunayo taasisi yetu ya shule, tunavyoanzisha watoto wetu akademi ya michezo, tunataka hata mtaani wajue kwamba Paradise Mission inapenda sana kuwaboresha michezo kwa vijana. Na leo unaona kwa vijana hawa wa kiume, wapo wa kike wanakuja, watakuwa na wenyewe watapewa aina zao za michezo.
Yaani hapa kwa kupitia ligi hii tutatengeneza timu moja ya wilaya ambayo mheshimiwa pia alituahidi Mr. Ndele, tutatengeneza timu ambayo tutapata cream. Ile cream sasa ndio sisi kama chama tutamwomba Bwana Ndele wale vijana wetu awapeleke wakafanye trial, wakafanye majaribio kwenye timu kubwa kubwa mbalimbali ili vijana wetu waingie ligi kuu.
Safi sana.